Chochote. Bunge ambalo limepewa mamlaka ya kumuondoa rais madarakani kama anafanya mambo ya hovyo, bunge lenyewe ndio hilo. Mnamkumbuka mtu anaitwa Job Yustino Ndugai? Alisema hivi, tusipoangalia nchi itauzwa. Leo hii nani anaweza akasema kwamba Ndugai alikosea? Nani anayebisha kwamba nchi yetu haijauzwa na huyu mama? Kwa Ndugai alifukuzwa uspika sio kwa sababu alisema uongo. Angesema uongo angemuita wewe mwongo wewe. Alisema ukweli, ndio maana ilibidi aondoke kwenye uspika ili wabaki wapiga meza, wapiga makofi. Sasa kwa ni katiba, ni aina ya katiba. Katiba yetu imetengenezwa kwa namna ambayo inalinda wahalifu walioko Ikulu. Wana mamlaka yasiyokuwa na mipaka, na vile vile hakuna chochote cha kuwafanya kwa sababu wanakinga, hawawezi wakashtakiwa. Hawashtakiki kwa katiba hii. Ndio maana hawataki kubadilisha katiba. Ndio maana hawataki katiba mpya, kwa sababu wanaogopa hii kinga ya uhalifu iliyoko Ikulu, iliyoko kwenye katiba ya sasa itaondoka. Kutakuwa na uwajibikaji. Mnanielewa? Kwa hiyo ni tatizo la katiba la moja kwa moja. Ndio kusema kwamba kama tunataka suluhu, ya matatizo yote ambayo nimeyasema, lazima tuanze na katiba. Tupate katiba mpya. Katiba mpya itatuwekea msingi imara wa kutatua matatizo yetu mengine yote. Katiba mpya. Na ndio maana CCM hawataki. Wajibu wetu kwa hiyo ni nguvu ya umma. Mwenyekiti, umezungumza vizuri sana jana. Kama haiwezekani kupatikana kwa njia hizi ambazo tulikubaliana ipatikane, tuhamasishe nguvu ya umma ya nchi hii, watu turudishe nchi yetu. Na ya pili, katiba mpya, lakini vile vile lazima tumalizane na CCM. Nani miongoni mwenu anayefikiria kwamba tutapata nafuu katika mambo yote yanayotukabili CCM akiendelea kukaa madarakani? Nani anayeamini hayo? Kama hamuamini kwamba tutapata nafuu, then jukumu letu la pili ni kumalizana na CCM. Kumalizana na CCM. Na miaka ni hii. Miaka ni hii. Tupate katiba mpya na tumalizane na CCM ndani ya miaka hii miwili. Inawezekana, lakini itahitaji tujitolee kama ambavyo hatujawahi kujitolea katika maisha yetu yote. Itahitaji tuwe majasiri kama ambavyo hatujawahi kuwa majasiri katika maisha yetu yote. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenyekiti njoo uzungumze na wananchi wa Bariadi.
Yalikukuta baba, ulipambana nayo, hukutaka tuanguke. Haleluya.
Mwenyekiti amefanya mikutano mingi sana katika hii wiki ambayo imepita hii, tangu tarehe 25. Kwa mkimwona wala hajachoka. Naombeni tumpigie mwenyekiti wetu enguzu ya kutosha. Abinge! Abinge! Chadema! Asante sana, asante sana Bariadi. Mwenyekiti, karibu.
Asante, asante Bariadi.
Waheshimiwa sana wana wa nchi, wana wa Bariadi, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Makamu, asante sana kwa yote uliyozungumza, na mimi nakupa pole kwa kuongoza jeshi la nchi kavu kwa uweledi mkubwa. Asante na pole sana. Na kupongeza vile vile kwa yote ambayo umeyazungumza hapa na umekuwa unayazungumza wakati wote, ikiwa ni sehemu ya wajibu wetu kama viongozi wa chama kikuu cha siasa katika nchi yetu. Kila wakati tuhubiri Utanzania wetu, kila wakati tuwajenge watu wetu ujasiri, na kila wakati tuyaishi maneno yetu. Ndugu zangu wa Bariadi, leo tunazungumza Bariadi ukiwa ni mkoa nafikiri wa 8. Safari yetu ilianza Kigoma, tukazunguka Kigoma yote, tukazungumza na wananchi wa Kigoma. Walituelewa, tuliwaelewa. Tukaenda mkoa wa Kagera, tukafanya mkoa wa Tabora, tukafanya vivyo hivyo. Kisha tukaenda Katavi, Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, leo tuko Simiyu. Tumeendelea tangu juzi kuushughulikia mkoa wa Simiyu na tutaendelea nao kwa siku nyingine mbili zijazo. Tunakwenda katika kata mbalimbali kuzungumza na wananchi. Hakika tunatambua namna gani miaka 7 ambayo tulipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wananchi walibaki hawana mchungaji. Tumetambua namna na sasa tumeweza kudhihirisha kwamba kuzuia mikutano ya siasa kwa miaka 7 ulikuwa ni msiba mkubwa kwa taifa, kwa sababu mambo yote ambayo tunayashuhudia leo hakuna aliyeyazungumza kwa miaka 7. Wenzetu waliokuwa kwenye madaraka wakatumia mamlaka yao kulifyonza taifa hili. Tumeona kiwango cha kutisha cha umasikini wa watu wetu. Tunaweza kusema tunashangaa, Chama cha Mapinduzi kinapata wapi ujasiri wa kuona kina uwezo wa kuendesha serikali ya anasa dhidi ya maisha ya mamilioni ya Watanzania wanaoishi maisha ya shida. Ndugu zangu wa Simiyu, ndugu zangu wa Bariadi, ukanda wote wa Ziwa Victoria, 60% ya vijiji havina maji safi na salama ya kunywa. Tumekwenda Meatu, tumekwenda Kishapu, tumekwenda Kisesa. Wananchi wanachimba mito, wanakinga maji, maji meupe yanafanana na maziwa. Binadamu wanakunywa maji yale, mifugo inakunywa maji yale. Uongo kweli? Bado tuna serikali iko madarakani, mijitu iko Dodoma. Tunaposema tuna ugomvi na serikali ya CCM, nawaomba sana wana Kahama, hasa wana Kahama wale wa Chama cha Mapinduzi, wana Bariadi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina wenyewe, wenyewe hawako Bariadi, wenyewe wako Dodoma na wengine wako Dar es Salaam. Ukiona mwana CCM wa Bariadi huyu, mfanyieni toba, muombeni kwa Mungu amfungue macho aone dunia inakokwenda. Huyu ni msukule, hajajitambua. Peoples. Ndugu zangu wana Bariadi, tunachokiomba Chadema ni nini? Tunachokiomba Chadema kwenu ni tujenge ushirika wa kuokoa nchi yetu. Ukiwa Msukuma, Ukiwa Mhaya, ukiwa Masai, ukiwa Mchaga, Mnyakyusa, sisi wote ni ndugu. Tuweke tofauti zetu zote pembeni. Wana CCM wa Bariadi nawaambia, mnatumika kama misukule, mnateseka kama wanavyoteseka wanachadema, kwa sababu ninyi mmeamua kuwa behewa, hamjui kichwa cha treni kiko wapi. Msicheke Bariadi, ninyi mnacheka, Mbowe sichekeshi, Mbowe anazungumza maneno serious. Mheshimiwa Lissu, ulikuwa unazungumza habari ya pamba tangu enzi kina Mzee Bomani. Nimezungumza habari ya pamba leo huko kwenye kata mbalimbali. Ukiacha mazingira ya kawaida ya namna ambavyo soko la pamba limeathirika na bei ya pamba, tujikumbushe Mheshimiwa Lissu na viongozi wenzangu, miaka ya Mwalimu Nyerere akiwa kiongozi wa nchi, wakati pamba ikiitwa kweli ni dhahabu nyeupe, tulikuwa na viwanda 7 vya kuchakata pamba nchini na kutengeneza nguo. Pamba inatoka Bariadi na kwenda Mwanza, kiwanda cha Mwatex. Tulikuwa na kiwanda cha nguo kinatengeneza kanga, vitenge, vitambaa kwa pamba ya Msukuma, kwa pamba ya Mwanza, pamba ya Shinyanga, pamba ya Simiyu. Uongo? Kiwanda cha Mwatex kiliajiri wa Tanzania 4,800. Kiko wapi leo? Musoma kulikuwa kina kiwanda kinaitwa Mutex. Pamba yenu ilikuwa na uhakika wa kufika kwenye soko la uhakika. Viwanda vyetu vya ndani vinatoa ajira, vinanunua pamba ya mkulima, inalipiwa kwa wakati. Pamba ya ziada ndio ilikuwa inauzwa nchi za nje. Tulikuwa na kiwanda Dar es Salaam kinaitwa Urafiki Textile. Tulikuwa na kiwanda kinaitwa Sungura Textile Dar es Salaam. Tulikuwa na kiwanda Arusha kinaitwa Kiltex, na kiwanda Morogoro kinaitwa Morogoro Polytex. Viwanda vyote hivi vilitumia kwa uhakika pamba yenu. Leo serikali ya CCM imeua viwanda vyote vile, imebinafsisha vingine. Kwa hiyo leo nchi yetu tunavalisha taifa letu nguo kwa hisani ya marehemu wa Ulaya. Nchi inavaa mitumba yote, hatuna viwanda vyetu vyenyewe vya kutumia malighafi yetu. Kwa idadi ya Watanzania waliopo milioni 64, hii pamba yote ya ukanda mzima wa pamba, ungekuwa una akili ya watu wa serikali, wala tusingekuwa na pamba ya kuuza nje. Tuna pamba kwa sababu binadamu anahitaji mahitaji muhimu matatu. La kwanza, chakula, food. La pili, hifadhi, nyumba manake kizungu anaita shelter. Cha tatu ni mavazi yanayokupa utu wako, clothing. Taifa letu liliacha kufikiria mahitaji hayo matatu muhimu ya Mtanzania baada ya Mwalimu kuondoka madarakani. Alivyoingia mzee Ruksa, yeye akasema tununue mitumba, achana na viwanda. Basi nchi nzima yote hii tunavaa mitumba kafa Ulaya. Jaribu kufikiria kuvisha nguo taifa lenye watu milioni 68, 65, unahitaji viwanda vingapi? Hatustahili kuwa na ginneries, tunastahili kuwa na ginneries, lakini tunastahili kuwa na viwanda vya kutosha kila wilaya kuzalisha nguo. Lakini tuna viongozi hawana akilio wala hawafikirii. Ndugu zangu wa Bariadi, CCM ya leo ni majanga. Kwa muda uliopo hatuwezi kuzungumza sana, lazima tuzungumze namna ya kwenda mbele. Vijana wa nchi ni sahihi chama hiki tukiambiwa tunafanya uchochezi, kwa sababu tumejagundua hakuna njia nyingine.
Lazima tuliamshe taifa. Lazima vijana wa Kitanzania muwe na jeuri ya kulilinda taifa hili. Lazima vijana wa Kitanzania muache kuonekana ni binadamu dhaifu. Unakuta vijana wa Kitanzania wanakaa wanaangalia runinga, wanaangalia Kenya. Sasa vijana wa Kenya bwana shupavu, vijana wa Kenya shupavu. Wacha kuwa na docha. Lazima vijana wa Tanzania muamke. Hii nchi iko mnadani. CCM leo sio watawala, ni genge la walaji, genge la watu madalali wa kuuza nchi. Mpewe mifano mingapi? Muone hali hiyo. Ukitoka Kagera ukaja Geita, ukaja Mwanza, Shinyanga, Simiyu, hata ukienda Mara, na nina hakika hali ya umasikini iko nchi nzima. Watanzania ndugu zangu, kama kuna mtu Mungu ameipa neema nchi ni Tanzania. Mheshimiwa Lissu anazungumzia habari ya bandari hapa. Kila mahali tumepita tunazungumza habari ya bandari. Unashindwa kuamini kwamba binadamu wenye akili timamu wanaweza kuingia dili kama ile. Na bado kuna watu bungeni wanashupaza shingo kutetea dili ile. Imekuwa leo ukitaka kuwa waziri mpepee mama, unasikia kesho waziri. Yaani mpaka leo vyeo vya uwaziri vinagawiwa nchi hii kwa mapenzi ya rais, kwa sababu katiba iko kimya. Tuna mawaziri, tunaongeza mawaziri. Dili ya bandari ni aibu, sio kwa Tanzania pekee, hata kwa mataifa ya jirani kama Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Zambia, Malawi. Wote hao hawana bandari, wanategemea bandari ya Tanzania. Na sisi watawala wetu wanabeba bandari zote, wanaenda kukabidhi kwa Mwarabu. Kamata baba kwa mkataba wa milele. Hawa watu wana akili, wamelogwa hao. Bandari ndugu zangu ni pesa za bure. Mungu ameweka bandari nchini. Mnatoa bandari, roho ya uchumi wenu. Wa Kongo, wa Zambia, wa Malawi, Rwanda, Burundi, Uganda, hawa wote wanatuheshimu Tanzania kwa sababu wanajua bidhaa zao zote lazima zipite Tanzania. Na wakileta makontena yao wanaacha pesa Tanzania. Madereva wetu wanaendesha malori wanapata pesa Tanzania. Wewe unachukua zote unamwelekea Mwarabu. Ehe, tumeshindwa kuziendeleza. Kwa nini umeshindwa? Watu wetu ni wezi sana. Wezi. Wewe mwenyewe na serikali yako wote ni wezi, wezi wa kura na wezi wa vingine wako kibao serikalini. Nakabidhi roho ya uchumi wa nchi yetu. Ina maana fedha ya Malawi tunayokusanya, ya Zambia tunayokusanya, ya Uganda, ya Kongo, ya Burundi, yote tunamkabidhi Mwarabu akakusanya badala yetu. Kama vile ya bahari hayajatosha, tunakuja kukabidhi na bandari zote za Ziwa Victoria, bandari ya Mwanza kusini na kaskazini, bandari ya Musoma, bandari ya Nansio Ukerewe, bandari ya Bukoba, Kemondo Bay kule Bukoba, bandari ya kule Chato, bandari ya Nkone kule Geita vijijini, bandari kibao. Tumekabidhi bandari 54 kwenye mkataba wa hovyo kuliko mkataba wowote ushafanyika nchini. Serikali ambayo imefika kumaliza muda wake hata busara haina. Na Mwalimu aliwaambia CCM, aliwaambia CCM kwa kutumia majeshi, mnadharau kauli na malalamiko ya wananchi. Mkiendelea na tabia hiyo ya kudharau wananchi, kuna siku mtagongwa na kitu kizito, hamtaelewana. Mkija kushtuka mtalia machozi ambayo hamtakuwa na ya kuwafuta. Ndio kinachotokea leo. Huu ni utabiri wa Mwalimu umefika. Wewe fikiria, Utawala. Kwa mara ya kwanza nasikia baraza la maaskofu Tanzania, maaskofu hawa 27, 37 wanaiambia serikali mkataba huu hapana. Serikali wanapeleka watu wa vioja vioja, wanasema hawa ni Wakristo wanapinga mkataba wa Arabu kwa ajili ya Uislamu. Ndugu zangu, mambo ya maslahi ya nchi yetu yasituingize kwenye propaganda za udini. Hakuna cha msikiti wala hakuna cha kanisa. Hapo tunazungumzia maslahi ya nchi. Waislamu wana haki ya kukosoa, Wakristo wana haki ya kukosoa. Sisi wa Chadema, hata angetokea aliyeuza nchi yetu ni Mkristo, tunapanda naye kama ambavyo tulipanda na Magufuli. Tunazungumza maslahi ya nchi yetu. CCM hawasikii, wanategemea askari wale wataendelea kuwakinga milele. Mimi namalizia, nasema mambo mawili. La kwanza, ndugu zangu wa Tanzania wa Bariadi, tuna wajibu wa kulibadilisha taifa hili. Lazima tuwe tayari kwa maumivu. Na askari wetu nawaambia, nimesema kila mkutano, askari wetu ninyi mmekuwa mashuhuri wa kusaidia wizi wa kura nchini. CCM wanashinda kwa sababu ya wizi wa kura, na polisi wanalinda wizi wa kura. Uongo kweli? Uongo kweli? Polisi mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Mali za raia hawa ni pamoja na kura zao. Msitake polisi mlichafua taifa hili. Nimewaombea msamaha kwa Watanzania, msirudie dhambi hiyo, kwa sababu hatutaendelea kuvumilia mkiendelea kulinajisi taifa hili kwa kusimamia na kudhibiti wizi wa kura. Uongo jamani? La pili, tulikuwa na mazungumzo na CCM kwa muda. Nilizungumza na rais nikamwambia tunahitaji kurekebisha taifa hili kwa sababu chama chako na serikali yako mmenajisi taifa hili kwa kiwango kikubwa. Watanzania wana maumivu. Watanzania tunachukia kwa sababu tuna bunge limejaza wabunge 400 ambao hawakutokana, wengi wao hawakutokana na kura za wananchi. Uongo kweli? Wale wabunge wanatunga sheria kwa niaba yetu, wanatunga sheria za kuuza bandari zetu, wanapitisha maazimio ya kugawa rasilimali za nchi yetu. Watanzania milioni 64 tunaangalia. Wabunge wale wana mamlaka ya kutunga sheria za kutuhukumu kifo, tunawaangalia. Nilimwambia Rais Samia, na leo narudia, hutaweza kuliendesha na kuliongoza taifa hili kwa kupuuza uwepo wa vyama vingine, kwa kupuuza sauti nje ya CCM. Ndio tukaanza kuzungumza maridhiano. Tumezungumza mambo kadhaa ya maridhiano, sio mahali pake, lakini nitadokeza kwenye katiba. Wenzetu tumewaeleza mbinu zote mpaka utaratibu wa kufuata kuweza kuipata katiba bora, katiba shirikishi, katiba ya taifa ya kuliunganisha taifa. Hao wenzetu kila wakijiangalia ndani mwao wanauoga kwamba tukinyosha katiba, tukanyosha tume huru ya uchaguzi, tunawatandika misa ya kwanza saa 12. Peoples. Kwa hiyo ukiona CCM wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanataka, mwisho wanaachia, wanaogopa. Mimi ambacho nawaambia CCM, sisi kama chama tukikamata serikali yetu kwa ridhaa ya wananchi, hatuendi kuunda serikali ya kulipiza visasi. Tunakwenda kuunda serikali ya kuliunganisha taifa hili, kumleta Mungu katikati ya utawala wa taifa letu. Sasa juzi anatoka waziri Wamembadilisha jana. Anasema sisi kama serikali tumeamua kwamba Watanzania hawajui katiba yao. Kwa hiyo tutachukua miaka 3 kutoa elimu ya katiba. Kuna vijitu vya ovyo huko bungeni. Yaani wewe waziri unamwambia mzee Warioba na tume ya kina Warioba na Watanzania wote milioni 64 hawajui katiba. Kwa hiyo eti taifa lisubiri ili serikali ya Samia na Chama cha Mapinduzi kikawafundishe maana ya katiba, ndio tuanze mchakato wa katiba, eti tuwape miaka 3. Rais Samia na serikali yako na chama chako tumewapa nafasi ya kutosha tukiwaheshimu, mna nia njema kwa nchi yetu. Sisi kama Chadema tumewazuia wananchi watuelewe na watu wakubali maridhiano ili taifa hili likapate katiba katika misingi ambayo haitaleta madhara kwa raia wetu. Lakini ambacho tunakiona kwa CCM, wanafikiri sisi ni waoga. Tuna uwezo. Tuna uwezo. Tukiamua kukiamsha nchi hii, tunakiamsha asubuhi. Uongo jamani? Kwa mfano, tukiwaambia Bariadi leo, wote tutoke hapa tunakwenda makao makuu ya mkoa, hamtakwenda? Hawa polisi walioko hapa wanatosha kutuua wote hao? Wangapi mnasema siku tukiamua tukiwashe, tukiwashe kweli? Wanyoshe kidole juu. Naomba tulieni Bariadi. Swala hili ngoja. Swala hili sio la mtani. Naomba tuelewane. Peoples, nasema Bariadi, jambo hili sio la utani. Siku inakuja na haiko mbali. Rais wangu Samia na serikali yako na chama chako, kama mna nia ya dhati ya kuliepusha taifa hili na machafuko yasiyo na sababu, ruhusuni tutengeneze katiba nzuri inayokumbanisha Watanzania wote na kuondoa tofauti zetu. Katiba ya nchi sio mali ya Samia. Katiba ya nchi sio mali ya CCM. Katiba ya nchi sio hisani ya Rais Samia. Chadema tumekuwa wavumilivu. Haki ya Mungu nawaambia, kuna siku uvumilivu huu tutauacha. Msitulaumu. Tunawapelekea taarifa ya mapema. Hatukubaliani, hatukubaliani, hatutakubaliana na miaka 3 mnayotaka kutudanganya. Tunataka katiba na mchakato wa katiba uanze sasa na uendelee. Sawa sawa. Ndugu zangu wa Bariadi, kwa muda wetu uliokwenda sitaki kuingia kwenye mzozo na vyombo vya usalama. Niendelee kuwashukuru sana. Nina hakika viongozi wenzangu wameongea mambo mengi, nimechelewa. Ambacho ni lazima ili tuweze kushinda, lazima tuchukue hatua. Wala wanabariadi msikae mumsubiri Mbowe na Lissu na Kigaila na wengine waje ndio mchukue action. Kila mmoja wetu awe mtetezi wa taifa hili. Kila mmoja wetu akitoka mahali hapa atoke na hasira. Hakikishe kwenye kipindi cha wiki moja ijayo kila mmoja na kadi ya chama hiki. Ndugu zangu, hawa CCM wasipotaka kutoka, sisi wote maskini ambao tumepigwa nchi hii, tukiamua tuunganike ndani ya Chadema, wajamaa wanapona hawa? Wajamaa wanapona hawa? Kunja ngumi Mbowe ni wage. Nani ambaye hajakunja? Kuna mtu ananiambia huku tupige kura ya katiba, na nyewe mnataka kupiga kura ya bandari? Au mmeshaelewa bandari, si ndio? Wangapi wanataka kura ya bandari? Onyesha kidole juu. Wangapi wanasema tumeshaelewana, bandari hatutaki, tupige People's Power tumalize biashara? Haya, kunja ngumi. Hebu angalia kila mtu jirani yako amekunja ngumi inaelekea juu.
Mtu ambaye hajakunja ngumi mguse mgongoni. Tunataka kila mmoja uwanja huu akunje ngumi na ajue kwamba yeye ni wakala wa mabadiliko na mabadiliko ni Chadema. Nyosha juu, nyosha, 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 nyosha. Nyosha, nyosha. Nyosha ngumi. Peoples! Bado, bado. Ninyi kumbe hamna hasira nyinyi. Hebu kunja mshikaji, kunja man. Kunja ngosha, kunja, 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 kunja. Peoples! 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 Asanteni sana Bariadi, Mungu awabariki. Tutaendelea kuonana, asanteni.